Posted kwamba tutakuwa na naibu msemaji wa serikali kuangazia miaka miwili ya Kenya Kwanza report card.
Manufaa.
Mmoja akasema kuna lolote amefanya kweli? Wale tumetenga, tutafanya, tutasema. Sasa mimi nikasema nisikuonee hata wewe mwenyewe, acha tu kuja useme katika miaka hii miwili kitu gani ambacho unaweza ukasema japo hatujafanya lakini tumejaribu hapa, tumejaribu.
Naam.
Unajua pia wakati mwingine ni wewe mwenyewe useme, maanake huku kuna wengine ukiuliza hakuna kitu mmefanya.
Naam.
Ni vizuri hata wewe mwenyewe useme.
Licha ya kwamba Kenya nasema mwamba ngoma kuvutia kwake, lakini kwanza Vincent, lazima niwe na fadhila.
Uvuta kwake.
Mimi nachukua fursa hii, miaka miwili tangu serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto kuchukua hatamu za uongozi. Nachukua fursa hii kuwashukuru Wakenya. Kuna washukuru Wakenya kwa ujenzi wa taifa. Miaka miwili hii Wakenya wamejitolea kila uchao kwa mali na hali. Natoa shukrani kwa mahasla, natoa shukurani kwa mama mboga, natoa shukurani kwa wafanyikazi wa serikali, natoa shukurani kwa madaktari, wafanyikazi katika sekta ya kibinafsi, wakulima, wafagiaji, Mkenya yoyote pale alipo nchini na kimataifa kwa kufanikisha miaka hii miwili. Maana ukiangalia arifa na hadhi ya taifa la Kenya katika kukua kwa uchumi, kwa maendeleo, kwa amani, kisiasa, sio serikali ya William Samoei Ruto. Ni Mkenya kujitolea, kulipa ushuru, kuichunguza serikali na kutukanya pale tunapokosea. Ndio leo tumeweza kuketi hapa tukasema tunasherehekea miaka miwili. Ile miradi ilikuwa tumeahidi, kwa mfano kutoa fertilizer ya bei nafuu. Mfumo ule ama mpango ule haungeweza kufanikiwa iwapo Wakenya hawangeshirikiana na serikali. Kulipa ushuru tuweze kupata zile fedha za kupunguza bei ya fertilizer kutoka 7,000 hadi shilingi 2,500. Na vile vile wakulima kujitokeza kujisajili na kwenda kupokea fertilizer ile. Kwa hivyo tukisherehekea mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya uongozi, samahani, hatuwezi kusherehekea bila kuwapatia shukrani Wakenya. We are here kwa sababu ya mchango wao wa ujenzi wa taifa. Tukiangalia masuala ya afya, tuliahidi kwamba tutapatia kila mtu afya bora, lakini tulipoanza baadhi ya Wakenya ambao hawakupenda maendeleo ya wengi walikwenda kotini, lakini kwa sasa mpango huo unaendelea. Tuko na tunaendelea kusajili Wakenya kote nchini ili kuanzia tarehe 1 Oktoba waanze kufaidi kutokana na mpango wa afya bora ule wa SHA. Kwa mfano, hata nikuulize, umejisajili wewe kwanza?
Eh?
Umejisajili?
Mimi ni memba kabisa.
Star 147 hash.
Sisi ndio wanza, sisi ndio wa kwanza.
Hiyo umeshamaliza.
Mimi nikumaliza na nyinyi.
Tunangoja. Sasa na mimi nataka Wakenya sasa. Hii miaka miwili usipojisajili huduma zile za afya huwezi kupata, ambayo inakupatia huduma bora za bei nafuu. Na wale wasiojiweza serikali itawalipia moja kwa moja. Kwa hivyo tunasema Wakenya miaka hii miwili sasa ni kusherehekea. Tuangalie masuala ya elimu. Tumehakikisha kama serikali ya kwamba tunapeana zile fedha za capitation kufika katika shule zote. Na vile vile katika elimu ya juu umeona tumepeana ule mfumo mpya wa kuhakikisha kwamba kila yule mtoto aliye maskini kiwango cha chini anaweza kunufaika na elimu. Lakini hayo yote shukrani zake ni kwa kina nani? Ni kwa Wakenya, maana wameshirikiana. Wametoa fedha zao za ushuru, tukaweka mipango na makadirio, utekelezwaji ni ushirikiano. Kwa hivyo I am here today, mimi ni kuwashukuru kwamba yes, hatuko kamili kama walivyosema. Changamoto zipo, mapungufu yapo, lakini hii Kenya ni yetu sote, tushikane mikono. Majenzi waliingia barabarani katika miaka miwili. Wakasema mbona mtusikii? Ni tunaenda hivi, nyinyi mnakwenda hivi. Tukasema ngojeni ngojeni, hata nyinyi pia sauti zenu ni muhimu katika ujenzi wa taifa. Tukafanya marekebisho, baraza la mawaziri likabadilishwa, baadhi ya wengine wakaanza kuchunguzwa, hatua mwafaka ikaekwa, ile finance bill tukaitoa. Tukarudi tena katika drawing board, tukahakikisha nini? Fedha za Wakenya, hisia za Wakenya zinasikilizwa. Kwa hivyo let's keep doing this kwa sababu Kenya kusimama ni mchango wetu sote. Rais William Samoei Ruto yuko pale mbele tu, ni kama gari, ni mafuta gani unaweka? Yeye ni dereva, lakini mafuta unayoweka, gari unaisafisha, abiria ni nani, kondakta ni nani, ndio gari liweze kusonga nini? Kusonga mbele. Kwa hivyo tuzungumze leo, sitaki kwa hapa kujisifu ati mimi si mambo ya kutenga na tutafanya.
Aha.
Tuko hapa tuzungumze kwamba sisi Wakenya tumechangia kusimama kwa serikali hii. Ukulima umeendelea, ukaangalia bei ya unga imeshuka. Tulipunguza bei ya kuzalisha chakula kwa sababu tumeweka zile subsidy ili bei ya the end product katika kilimo ifanye nini? Ije kushuka. Ukiangalia masuala ya affordable housing, tulitoa ahadi za ajira. Na ukitembea kila mahali, kila kaunti ndugu yangu, si unaziona nyumba za affordable housing. Tumeajiri zaidi ya vijana 160,000.
Na familia hizo zimefaidi moja kwa moja, hata kina mama mboga. Maana baadhi wanasema mbona mama mboga hajaonekana kwenye baraza la mawaziri.
Mhm.
Sio wote walioketi katika baraza la mawaziri, lakini mipango tuliyoweka katika baraza la mawaziri kupitia bunge ndio inafanya nini?
Mm.
Inamfaidi hadi mama mboga na mwenye bodaboda na Mkenya yoyote wa kiwango cha chini. But we need to do more. Tuambieni pale ambapo tunakosea, tujirekebishe. Lakini vile vile hadhi ya taifa nchini na kimataifa pia inachangia wawekezaji kuja.
Mm.
Iwapo hatuna amani hapa nchini, iwapo tutachatiza migomo hapa na pale, vurumai, je, mwekezaji ataweza kuingia hapa nchini? Hawezi. Rais alikuwa nje ya nchi juzi Ujerumani, masuala ya kutafuta ajira, maelewano, makubaliano ya kutafuta ajira zaidi.
Mhm.
Lakini kwa sababu Kenya inaheshimika, Wakenya wanasifika kote ulimwenguni kwa utendakazi wao.
Mhm.
Can we now package ourselves?
Okay. Mhm.
Ndio zile opportunity, maana serikali haiwezi kukupatia kazi, inakupa opportunity.
Opportunity. Mhm.
So hii miaka miwili ijayo, hizi nafasi ambazo nyinyi kupitia ushuru na mikakati na ushauri wenu kusimamisha serikali hii, utafaidi nayo vipi?
Mm. Hili jambo nzima hatujui kama ni siasa, hatujui kama ni nia njema. Sisi huku mashinani twasikia tu uwanja wetu wa ndege unauzwa. Anasema tuweke sawa, Wakenya waweze kuelewa.
Naam.
Watu hawaelewi, hawajui kuna nini inaendelea.
Nafikiri mawaziri wa usafiri alizungumza swala akiwa hapa katika runinga yenu ya Citizen, lakini acha tuzungumze vile tunazungumza na Wakenya wa kawaida.
Mm. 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 Mm.
Uwanja wetu wa ndege wa JKIA hauuzwi, na tumerejelea kusema hilo over and over again, lakini lazima urekebishwe ule, upanuliwe.
Mm. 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 Mm.
Nchi jirani hapa inaenda mbio sana, wanajenga kiwanja kikubwa zaidi cha ndege Rwanda.
Mm. Mhm. Mm.
Sisi tusipojipanga hapa Kenya, ile hadhi ya Kenya kuwa hii JKIA ndio kila mataifa, ndege zote investors wanakuja hapa, tusipokirekebisha tukaongeza ile barabara ya ndege, ndege zitakwenda wapi?
Mm. Mm.
Rwanda.
Mm.
Tusipo modernize ifike viwango vya kimataifa, kitakuwa tutashukishwa hadhi yetu.
Mm. Mm.
Tusiporekebisha ikawa more automated, tutazidi kupoteza fedha hata zaidi, na mizigo utapoteza muda mwingi sana, na wasafiri wakiingia wakichelewa mara mbili tatu wanakwenda nchi nyingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo tuache kuchanganywa na propaganda za siasa. Kiwanja hakiuzi, tunatafuta washirikiano, partners, PPP, Public Private Partnership, tuweze kupanua na kutoa nafasi za ajira zaidi katika uwanja wa ndege.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Wakenya nataka tu, kabla tusifuate wanasiasa sana.
Mm.
Masuala mengine ambayo wafanyakazi wa kiwanja cha ndege walikuwa wanazua sio mambo ya makubaliano na Adani, ni masuala ya utendakazi.
Mm. Mm.
Wanalilia kuongezwa kwa mishahara, wanataka mambo yawe mazuri, ile mandhari ya kufanya kazi, na walikubaliana juzi na akaweza kurudi kazini.
Kazi.
Lakini iwapo tutakirekebisha, hata wale ndugu zetu walio pale kiwanja ndege kazini leo watachukuliwa waende wapi?
Mm.
Rwanda. Hasara kwa nani? We need to do sisi tu, let's take ownership.
Mhm.
Saa hizi za kuwa hakina manufaa, lakini miaka 10 20 ijayo tutaangalia, tutasema
Mhm. Kumbe.
unakumbuka hichi kiwanja kilikuwa hivi, leo kinaketi hivi. Mambo mengine si manufaa ya sasa, ni manufaa ya baadaye. Maana ikituponyoka hii ni mambo ya kutafuta mwekezaji mwingine tayari. Miaka mingapi? Do we have the time? Maana ni mara mbili, tutafute Adani watusaidie ama tutumie ushuru wa Wakenya.
Mm.
Tayari Wakenya wetu hata unawasikia mashinani, hali imekuwa ngumu, uchumi kote ulimwenguni una struggle. Tuwanyonge zaidi kutoa hata ile kidogo ili tujenge uwanja wa ndege. Na kuna jamaa amesema mimi nitawajengea miaka 30 kisha niwaregeshe.
Mhm. Mhm.
What is wrong with that?
Alikuja kwetu kufungua mashini ya kusaga mchele area Uwasi na kutupa ahadi mingi, stima na barabara.
Naam. Naam. Naam.
Tunangoja tu sisi kuona kama atafanya hayo. Magombe nasema.
Ehe. Tunamwomba awe na subira kidogo, kwa sababu mfano, lakini uzuri ni kwamba swala kama stima kwa sasa kuna maelewano kati ya serikali kuu na wabunge na county government, ile last mile connectivity.
Mm. Mm. Mm.
Huo ni mpango ambao unaendelea. Kwa hivyo wabunge wamepatiwa jukumu la kuhakikisha kwamba inafika hadi mashinani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo namwambia asingoje rais arudi mwaka ujao, yuko na mbunge wake, afuatilizie kumuuliza mbona hii haitekelezwi, wenzetu wanapata stima, fedha zimewekwa tayari, mbona stima haijafika kwangu?
Mm. Mm. Mm.
Wajua lazima pia tuwajibike kuwashika mashati hawa wabunge wetu tulio wachagua.
Mm. Mm. Mm.
Masuala ya barabara vile vile fedha lazima zitafutwe. We need to tell Kenyans the truth.
Mm.
Rais akisema tutaweka barabara, si ati kuna pesa kapu pale anakwenda kuchukua analeta.
Mm.
Kumbuka, je, fedha zile zimewekwa katika bajeti ya mwaka huu?
Mm.
Hata kama imewekwa, zimepatikana? Kama hazikupatikana, lazima tutafute mbinu barabara ile itengenezwe. Na hata kama fedha zimewekwa, kuna mkandarasi lazima afanywe nini? Apatikane.
Kwa hivyo rais kuambia nimewasikia, amekuja kwenu, mmemwambia kuna shida barabara. Yeye kama kiongozi afanye nini? Awambie siweki barabara? As a leader you give hope. Una move na watu wako. Kwa hivyo amesikia kilio na akasema tutaweka. Kwa hivyo katika diary yake anajua kuna barabara eneo fulani. Swali ni je, hizi fedha zipo, na kama hazipo zinapatikana wapi? Kwa hivyo ahadi tumetoa, lakini vile vile tupeni muda tufanye nini? Tutekeleze. Tusiwe wepesi wa kutaka mambo haraka haraka, maana mwingine pengine atakwenda kotini. Kama ile imekuwa ya SHA, mwingine kwenda affordable housing. Tumepoteza miaka 2 kwa sababu baadhi ya Wakenya wamekwenda kotini kuderail a whole program ambao sasa Wakenya imagine walikuwa wanafaidi huduma za afya bure. Tumechelewa sasa 2 years later. But now we have an opportunity. Tusikubali kupelekwa hivi. Wakenya mimi nataka wawe na sauti ya tena ya kwamba hatutakubali nyinyi kutupotosha. Nyinyi mko na ma insurance cover ya milioni mamilioni ya fedha, mimi sina hata uwezo wa kulipa shilingi 300, alafu enda kuniambia hii ni mbaya. Itakuwa mbaya vipi kama una faidi, mimi huku nahangaika?
Tokea Nyamira anasema we are overrepresented. Sijui anasema nothing, sijui anamaanisha nini we are overrepresented.
Overrepresented, nafikiria ni idadi ya maybe viongozi, lakini unajua ni masuala ya kikatiba yale.
Viongozi.
Kwa hivyo kama wanataka marekebisho, ziko process za kuleta marekebisho ya katiba, iletwe bungeni, kama ni referendum tubadilishe. Watu wanazungumza, punguzeni idadi ya wabunge, punguzeni idadi ya maeneo bunge, but hiyo ni masuala ya katiba.
Katiba. Katiba.
Hata kama tungetaka utamwambia nani? Alafu pia angalia manufaa ya wale viongozi mlionao. Kwa mfano nikisema tunapunguza 47 counties, yule wa ajira aseme nini? So si swala la idadi, ni uwajibikaji ambao ni viongozi mnawachagua nyinyi wenyewe wa Kenya.
What?
Chagueni viongozi wanaowajibika ili serikali ikiwekeza fedha wawe wanatumikia Wakenya, wala sio masuala yao binafsi. Maana fedha ziko, miradi ipo, policy zipo, implementation hapo ndio penye shida. Na who implements ni viongozi tulio wachagua.
Haya.
Maana hata rais yuko na mipaka, wabunge wako na mipaka, magavana wako na mipaka.
Sawa.
Na Mkenya vile vile ana jukumu lake kuhakikisha kwamba viongozi wanawajibika. Na moja, samahani, wameweza kupata kufaidika na mpango wa Hustler Fund kwa kukopa zile fedha. Na ni fedha za serikali zile ambazo ziko tuliahidi vijana na wafanyabiashara wadogo wadogo kwamba badala ya kusumbua kwenda kutafuta pesa benki, mikopo ya maajabu, you can access this money kwa haraka tu ikusukume mambo madogo madogo. Tumefanya masuala ya mama mboga, tumeweka masuala ya soko mbalimbali maeneo yote Kenya, tumetengeneza hizo fedha zimewekwa kujenga, kuboresha maeneo ya kibiashara kwa kina mama mboga na mikopo midogo midogo ya Uwezo Fund ya kibiashara kuwanufaisha kimaisha. Tunafanya masuala ya value addition. Maana hustler si kijana tu, mama mboga si yule anauza mboga, ni wale Wakenya wa kiwango cha chini. Tumepeana mbegu kwa baadhi ya wakulima, tumetengeneza barabara katika baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba vyakula vinasambazwa. Tumetafuta soko bora ya kahawa, majani chai kuhakikisha kwamba inapata pesa nzuri na wakulima waweze kunufaika. Maeneo mengine tumefufua viwanda vikiwemo vya pamba, vikiwemo vya sunflower, kilimo cha sunflower samahani, kuhakikisha wale Wakenya wa kiwango cha chini kitu kina. Unajua, angalia masuala ya tumbo kwanza. Tumbo na pesa mfukoni, ili kuhakikisha tuko pale pamoja. Kwa hivyo mama mboga na hustler, hii serikali ni yenu. Ndio maana kuna mpango wa ile special ya kulipa fedha za shule kwa wale tunalipa up to 95%. Mama mboga yule ambaye hawezi kulipa pesa zote, serikali inafanya nini? Inamsimamia. Lakini tunataka tukumbushane hivi. Huduma si kwa yule anayelipa ushuru peke yake. Hata yule asiyelipa ushuru anategemea huduma za serikali. Kwa hivyo je, sisi wa Kenya milioni 53, wangapi kati yetu wanalipa ushuru ili mama mboga asione kana kwamba amelemewa, ama bodaboda asione amelemewa, mfanyikazi wa serikali asione amelemewa, yule wa private sector asione amelemewa? Tujizungumzieni, maana kama fedha hakuna ndio tunaanza kwenda kukopa, tunaanza kutafuta sijui nani aje atusaidie, tunaanza kuketa hawa jamaa, mbona mipango yao haipendezi. Yes, hatujawasahau na tuko na nyinyi and we are here because of you. Hata zile sheria zinapita bungeni ni za kumfaidi nani? Mama mboga, hustler, Mkenya. Mimi najaribu kuavoid kusema mama mboga na bodaboda, maana wale wote ni Wakenya. So if we ban them, ati mama mboga, bodaboda, kuna wengine sema kwani sisi hatuchangii katika ujenzi wa taifa. Lakini mimi nataka sisi sote, in whatever position or level you are in this country, I want you to say, hii Kenya ni yangu. I am team Kenya na I need to do better and make it shine.
Wakaacha miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta.
Hatujawacha.
Kennedy Onamo wa Nairobi anauliza.
Jamani Vincent, tumewacha hii miradi ama tunaendelea kuifanya?
Ndio huyo anauliza.
Dongo Kundu, nitakupatia mfano wa barabara ya Dongo Kundu
Amesema hususan daraja la Kangemi.
na Kangemi ile la hapa. Nafikiri asili umeachwa. Unajua daraja kujengwa na kama mradi mwingine, fedha lazima zipatikane. Kwa hivyo I think just a matter of time fedha zipatikane, kama hazijapatikana ama zipo, mkandarasi aweze kufika kwa ground. Lakini nitaulizia status ya ule mradi ni upi.
Okay.
Lakini sisi hatuna nia ya kuacha miradi. Kwa sababu kama unamwona Rais William Samoei Ruto, ndio maana baadhi ya Wakenya wanateta mbona anarudi? Ni kwa sababu kuna miradi alizindua na haikuwekezwa fedha kwa sababu moja au nyingine, ama fedha ziliwekwa zikabadhiriwa, ama mkandarasi mwingine alikwenda kotini akamzuia. Ndio maana rais anarudi kule kule akisema what are the status of this project? Mbona mimi mnaniharibia jina? Jina langu leo katika kibao pale. Kama ni fedha ziko wapi? Kama hakuna, mbona haikufanyika? Na tuangalie ni mradi wa nani? Bora mradi ule utamnufaisha Mkenya. Tumeweka fedha, tunatafuta fedha ili uendelee. Kwa mfano, kama ni shule alikuja kuzindua, pengine shule ile ilikuwa inafanya imalizwe na mbunge, mbunge hakuimaliza, rais amerudi tena pale, kuna makosa aseme nataka hii shule ijengwe haraka sana. There's nothing wrong with that. Ama kama ni barabara ililonchiwa wakati alipokuwa naibu wa serikali, masuala ya kisiasa unaelewa ilivyokuwa wakati huu. Saizi yeye ndio rais na amejua kuna barabara kule ilikuwa inastahili kutengenezwa, amerudi tena kuangalia na kuitafutia hela. Kuna makosa? Kuna makosa.
Unajua Wakenya wakimuona kwamba rais ndo alikuja kulaunch, huwa wanasema rais ulitudanganya. Vile ambavyo wanasema.
Unajua saa zingine ile kulaunch rais anaalikwa.
Watu hawajajua hivyo.
No, unajua saa zingine rais anaalikwa. Kwa mfano, rais amekuja eneo la Pwani kwa mfano, ama ameenda Kisumu, mbunge wa eneo hili anaomba rais, bwana njoo, kuna shule yangu pale na mimi nishaweka fedha ya kujenga madarasa mawili matatu, njoo tu unilaunchie. Sasa utalaumu rais ama utalaumu mbunge?
Mbona umemuona hapo? Sema rais alikuwa hapa.
Alikuwa, lakini mwenye fedha za kujenga mradi ule ni nani? Ni mbunge ama vile vile ni governor.
Mbunge.
Iko miradi ya national government na iko miradi ya county na iko miradi ambayo inasimamiwa na wabunge. Hai si vyema, maana rais vile vile lazima aingiliane na shirikiane na wananchi. Maana mkisema anatembea na hakuna kitu anafanya, mtasemaje? Huyu naye si abaki Nairobi, yuaje huku kwetu kila mahindi tu akienda. Sasa amekuja kutilia mkazo ya kwamba huu mradi si ulaunch hivi. In the next 2 years nataka ufanye nini? Ukamilike, mbali na miradi ile ya kitaifa ambayo ni mambo kama ni masuala ya masoko, masuala ya industrial parks, ama ni masuala ya hospitali ambayo tumefanya hospitali karibu 8 za kiwango cha juu. Kwa hivyo kulaunch wa Kenya msitie wasiwasi. Maana pia rais akiwa pale inatia msukumo zaidi. Si ndio? Ama hamtaki nyinyi, hampendezi mkiona rais amefika maeneo yenu?
Maeneo yenu.
Hamtaki kuona rais amekuja kutembea?
Akilaunch pia nawatembelea.
Pia anawatembelea, anawasalimia hapo, anawacha milioni 5, anawacha milioni 10, zinasaidia shule, zinasaidia bodaboda sako zao pale. So tusherekeeni, maana asipokwenda kuja kuzungumza na wananchi, atajuaje shida zenu?
Ya Mombasa nasikia pia inaenda Daniel Oronje wa Githurai 45.
Misinformation and disinformation.
Ha?
Poti ya Mombasa yaenda wapi?
Amesema ndio huyo.
Tulipokuwa tukifanya campaign kabla ya kuchukua hatamu za uongozi, kulikuwa na mpango kwamba ubinafsishwe. Na kitu cha kwanza rais alipofanya, alipochukua mamlaka, alisimamisha mpango wa kubinafsisha poti ya Mombasa na kuirejesha kwa wenyeji. Kwa sasa ni ushirikiano ambao wawekezaji wanaweka na kukuza poti ya Mombasa. Haiendi kokote, hilo ni vurumai, ni urongo, ni jamaa tu ameamua anacheza na hisia za Wakenya. Poti iko pale pale.
Okay. Wakati wa kampeni na kadhalika, you really connected with Kenyans. Anasema kwamba anahisi kama hiyo connection imetoka. Msikae mbali na mwananchi. Anasema anataka ile connection ilikuwa ile connection.
Nasikia kuna kwengine pengine connection. Unajua ukiwa katika campaign ni tofauti ukiwa katika mamlaka. Kwenye mamlaka uko kazi sasa. Huwezi kuwa kila siku uko mtaani, kazi utafanya saa ngapi?
So kila siku uko mtaa.
Sasa yes, tulikuwa tuna connect na nyinyi, mkatuamini, mkatosa, tuacheni tuwatumikie. Sasa hawezi kutuona mara kwa mara tukiwa mashinani, lakini hata kama hatuko mashinani, je, kazi inafanyika? Unajua uko mashinani lakini hakuna kazi unafanya. So unajua hayo visa, baadhi ya watu wako mashinani lakini ukimuuliza wewe kama mbunge wa eneo hili umefanya nini? Hakuna. Lakini kila weekend yuko wapi?
Ako huko huko.
Yuko huko. Lakini kuna mmoja yuko ofisini kama rais, makabinet anasafiri kila mahali katika mikutano. Lakini Kenya inafanya nini? Inasonga mbele. Angalia bilateral agreements zinamfaidi nani? Mkenya. Angalia masuala ya huduma za afya Inamsaidia nani Mkenya? Affordable housing inamsaidia nani Mkenya? Masuala ya kilimo inamsaidia nani Mkenya? Masuala ya SMEs inamsaidia nani Mkenya? Bila yeye kuwa mashinani. Lakini vile vile tumshukuru rais, anatembea. Hata baadhi wanalalamika sana, wanasema si abaki State House. Sasa kwa sababu ni tofauti, kuna baadhi anataka abaki State House, kuna mwingine anasema mbona hatumuoni?
Wala.
Lakini kama kiongozi needs to show leadership ambayo ndo anafanya, atabaki State House afisini akifanya kazi yake, na opportunity ikiwa anakwenda wapi? Mashinani. Maana miaka 2 tu.
Kusema ukweli sio rahisi.
Ni kweli, maana
Najua mimi siku nyingine niliambia watu hapa, kama kuna kazi zingine sitaki, ni kama kazi ya kuwa rais.
Naam.
Wacha tu mimi nikae hapa.
Lawama haziishi.
Manake nani utafurahisha, nani utakasirisha?
Lakini ndio vizuri.
Kila mtu ni wewe tu.
Sasa unajua yule ukasirika mwache akasirike, lakini unasema unakuelewa umekasirika, unatekeleza. Wakufurahi unaongeza zaidi azidi kufurahi. You know you cannot make kila mtu happy. Lakini we can work together. Hata nyumbani kuna mtoto wako mmoja mkorofi, mwingine mzuri, wote ni wako. Wewe kama kiongozi unafanya nini? Ni kuongoza jamii tu. We move together regardless. Yes.
Haya, kuna wengi wameanza kusema rais apewe nafasi, Sagana Marua abandoned after Uhuru left. Yeye anasema Sagana Marua.
Ni barabara.
Yeah.
Tutaangalia status, lakini I don't think it was abandoned. Fedha zipo, na kama fedha zipo na mikakati ipo, itafanyika tu, just a matter of time. Maana miradi ni mingi, kumbuka hatuwezi kufanya miradi yote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hilo vile vile tutafanya nini? Tutaliangalia tujue status ni gani, nitazungumza na waziri alafu tujue vile mambo yalipo. Nijue ni barabara kama ni ya kura, ni ya national government ama ni ya county, ama zile za ubunge pia tujue tuna.
Okay. Kuna barabara zingine za wabunge lakini rais tu.
Rais tu, unajua sasa ndio kiongozi.
Haya, mbona serikali inabadilisha badilisha majina? Muulize msemaji. Mfano NHIF SHA, Huduma namba, Maisha namba, Fuliza Hustler Fund.
Naam. Naam.
Grace Mbela anashangaa.
Hatubadilishi majina.
Ndio huyo.
Tunachukua miradi iliyo bora. Kwa mfano NHIF. Tulikuwa tukipoteza shilingi bilioni 21 kutokana na mpango wa NHIF. Kwa hivyo tumeuondoa kabisa. Ndio maana tunaita SHIF, Social Health Insurance Fund. Na ukiangalia hata mipangilio yake ni tofauti na ile ya NHIF. Maana NHIF ilikuwa inalipia kitanda. Hii SHIF inakupatia nafasi kupata huduma za afya bure katika hospitali za kibinafsi na hospitali za kiserikali. Hii SHIF vile vile inakupatia nafasi kama mjamzito, kama ulikuwa unakaa siku 2 sasa unaweza kuketi siku 3. Tumeongeza kutoka shilingi 30,000 hadi shilingi 50,000 kwa matibabu ile ya mama wajawazito. So hatuwezi kusema ni NHIF, NHIF. Kisheria ukiondoa mpango unauondoa kabisa. Huwezi kurudi pale pale ukaleta confusion. Utapelekwa kotini maana mmeambiwa SHIF, NHIF mmetoa, lakini mbona bado mnatumia, mna confuse wa Kenya. Ndio maana tunasema inaitwa SHIF. Maana ukiangalia mapendekezo yake ni tofauti, huduma yake ni tofauti. Maana NHIF kwa tunalipa 500 kuendelea, SHIF tunalipa 300 na wale wasiojiweza wanalipwa na serikali. So we cannot use NHIF. Huduma namba tofauti. Sasa siku hizi ni Maisha Card. Faida yake ni nini ya Maisha Card? Stakabadhi zako zote. Kwa mfano unakwenda unaambiwa lete serial number sijui ya birth, sijui mambo chungu zima. Maisha Card unaweka stakabadhi zako zote pale pa moja. Ile kadi yako ukienda ndio inasimamia anything and everything that you need. KRA pin yako, namba yako ya kitambulisho, namba yako ya registration, ili si ati leo umeregister namba hii, kesho hiyo namba utakayopatiwa Maisha Card ndio namba yako ya maisha yako yote. Ukitumia hiyo data yako yote inaonekana pale popote. It makes it easier and cheaper. You can imagine kama lazima utoke hapa kwenda Huduma Center sijui ya wapi kila siku kutafuta birth, sijui kutafuta kitambulisho. Maisha Card it's a one stop shop.
Moja.
Kwa hivyo mambo yanakuwa rahisi. Kwa hivyo tusichanganye. Huduma ilikuwa na mambo yake. Hii ni Maisha Card. Mimi naomba Wakenya wale ambao hawajajisajili wajisajili, wale wana vitambulisho vyao wanaweza kuupgrade ili wasiachwe nyuma katika mambo ya access ya services kwa serikali. Yote ni kazi. Ushasoma safiri hata ya mataifa ya kigeni.
Ai, kabisa.
Na kadi ni namba ni moja.
Moja tu.
And that is where we need to be as a country. Namba moja tu. Si ati uko na ikabe ipo mpini sasa. Sijui ya pesa ya nini. Lakini mikakati tumeweka, bei ya mafuta imeshuka. Inaonekana iko wazi wazi. Ukiangalia dola tumestabilize. Sio vile ilivyokuwa, ilikuwa tunaamka asubuhi jamani imekimbia imekimbia. Hayo yote yanachangia ku maintain bei ya mafuta na bei ya gas. Kwa hivyo tung'ang'aneni, tuendelee kushirikiana ile subsidies na mipango ya G2G tuendelee kutekeleza kama serikali kwa manufaa ya Mkenya. Kwa hivyo it is us. Lakini wasichoke, waendelee kututia funguo na kutusukuma ya kwamba bado hii inaweza kushuka zaidi. Lakini nayo kushuka zaidi ni ushirikiano kati ya sisi na Wakenya.
Maana ukitaka ishuke zaidi lazima utafute fedha kwengine, ujazie mahali bei ishuke. Fedha zile sisi kama Wakenya tuko tayari kushirikiana na serikali.
Okay. Kuna mmoja anasema haya, imebainika kwamba mpango mpya the new funding model kidogo inapingwa. Kama serikali mtafanya nini? David Kipngeno Chepkwony. Nakumbuka rais alikuwa na town hall akizungumzia jambo hili, sijui na najua kwamba kuna kamati imeundwa maalum kuchunguza upya.
Yes.
Wanauliza kama kuna uwezekano kwamba mtabadili.
Kubadili ni kufanyiwa kwa bora zaidi.
Okay.
Saa hizi imagine kuna mwanafunzi analipwa 95% ya fedha zake za shule. Sasa mkisema tubadili asipate ile 95% na mzazi wake yuko hoi hai, tutakuwa tumemsaidia kweli? We can only make the program better. Kwa hivyo kama kamati ziko zimeundwa ni kuboresha zaidi ya kwamba can we do 100%? Je, ile band 5 inaweza kufika zaidi ama chini ya kile kiwango ambacho kimewekwa? Lakini mfumo huu ni mzuri. Mimi nimeenda mashinani, nimezungumza na Wakenya. Watoto wanakwenda shule, mtoto wa maskini, wa mamboga, wa bodaboda. For the first time wako wanasema naenda shuleni tu, mama anatafuta fare peke yake. Ambao kitambo alikuwa mama anashangaa mwanangu atasoma nini. Kwa hivyo kuna baadhi wanaupinga na sababu wanazijua wao wenyewe, lakini sidhani wanaupinga kwa manufaa ya Mkenya.
Okay.
Wanapinga kwa manufaa yao binafsi, lakini Wakenya wengi ambao watoto wao wameenda shule kupitia mfumo huu wa elimu ya kisasa wanafurahi. Ni vile hawezi kutoka wote katika mitandao, katika barabara waseme tunafurahi, lakini watoto wengi wamefika katika vyuo vikuu. Shukran kwa mpango huu wa elimu ya kisasa ambayo is the new funding model ya kuhakikisha hadi yule mtoto asiyejiweza anaweza kwenda. Maana kwa mfano Ateya, kama wewe unaweza kulipa 75,000 ama 100,000, kwa nini uweke sawasawa na yule ambaye hawezi kulipa hata shilingi 10,000? Lazima elimu ya Kenya iwe wazi na tusomeshe watoto wengi. Maana tukiangalia mataifa ya kigeni na jirani, viwango vya elimu vya Kenya viko juu zaidi. So let us not water down that, ama tuache Wakenya wengine wasipate hiyo nafasi. Mtoto amepata A, lakini ameshindwa kwa sababu mfumo wa kulipa elimu uko juu sana. Tukasema haiwezi. They all deserve the best. Na kote ulimwenguni elimu si bure, elimu ni ghali. Lakini kama serikali tunashirikiana na wananchi tuhakikishe inapatikana licha ya kwamba changamoto zipo. It is not perfect, but it can only be better.
All the disabled people with a severe disability have forgotten and given a raw deal when it comes to Kenya Kwanza appointments and representation. Naomba Madam Deputy Spokesperson ambie rais tumesahaulika.
Naam.
Nasema yeye ni Paul Ochoa, the group chairman of Luanda Disabled Self-Help Group.
Nimemsikia Paul Ochoa, lakini vile vile aniruhusu nigusie tunafanyia nini katika masuala ya wale sio wale ambao wako disabled peke yake, wale wasio bahatika katika jamii. Kuna mpango wa Inua Jamii ambao unashirikia wale wazee maskini, widows na people living with disability. Mimi ningemsihi aendelee kuelimisha wafuasi ama wale ambao wanaathirika wanaishi katika umaskini, hata wale wenye ulemavu waweze kujisajili, waweze kupata ile ruzuku ambayo inalipwa kila mwisho wa mwezi na mpango wa Inua Jamii kuwasaidia wasiojiweza. Vile vile kuna nafasi zingine special kama kwa mfano ya biashara, ile makundi maalum. Mimi namsihi empower wengine through education and training kama inawezekana, akisikia tunapeana training hapa na pale, waende wajifunze ili waweze kuomba zile tenda za serikali ambazo ziko maalum kwa watu wasiojiweza. So the opportunities are there. Najua si nyingi na hazitoshi, lakini we can work together and do more. Maoni yake nimeyachukua na tutayafuatilizia. Wajua hata msemaji mwenyewe wa serikali ni mmoja wale ambao wanaishi na ulemavu, Daktari Maura, na he's very passionate about that community.
Okay.
So na hakika pia kuna mikakati ambayo anasukuma kuhakikisha kwamba inashuka chini hadi mashinani, lakini yes, we need to do more.
La mwisho ni kwamba kuna hizi nyumba za polisi huku police station Uhuru alianzisha, nyingi zimekwama. Nicholas wa Kajiado
Nyingi zimekuwa malianzishwa na Uhuru. Anipe mfano.
anasema tu nyumba zilianzishwa kujengwa na Uhuru.
Unajua akinipa mfano utajua maana polisi wale wale wengine wako katika mpango wa affordable housing.
Ni wapi na wapi?
Sasa need to know ni miongoni mwa zile ambazo sasa zinafanywa kama affordable housing ambazo zinakwenda moja kwa moja ama ni zile za sako ya polisi. I need to know which ones.
Okay.
Maana sasa kusema tunafanya tutafanya na nianze kupeana taarifa ambazo hazipo. Atupatie makundi. Kuna baadhi ya nyumba za affordable housing ni za polisi na zingine ni za sako ya polisi. So hizi ambazo zimekwama zilizinduliwa na Uhuru Kenyatta ni zipi, ziko wapi na status zake Ni zipi?
Mm.
Lakini kama za serikali, sisi umeona hatuoni haya kusema huu umekwama tuumalize, maana tutakuwa na miradi nusu nusu mpaka lini?
Mm. Mhm. Mhm. Ehe.
Sawa. So the opportunity is there, tumalize, tutamaliza tu kwa ushirikiano.
Okay. Mm.
Lakini mimi na insist Kenyans, mimi nawaomba tushirikiane.
Basi. Mm. Mhm.
Hii serikali si William Samoei Ruto, ni sisi tushirikiane. Moja zingine mkikuwa very negative kila asubuhi mkiamka ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, hata yale mazuri ya affordable housing, ya afya, ya barabara, ya mbolea yatakupita ukisema hiyo si kweli, jirani yako anapata pale.
Mm. Mm.
Tushirikiane, tusikilize, na si kusikiliza sema serikali haitusikilizi. Je, pia nyinyi mnaisikiliza hii serikali?
Mm.
Vita dhidi ya ufisadi sio serikali peke yake, sisi wote tushirikiane. So
Radio Citizen.
Radio